Hello. Karibu tena katika mwendelezo wa kozi yetu ya Sales Machine, mtambo wa kuzalisha mauzo. Sales Machine, mtambo wa kuzalisha mauzo. Na tupo kwenye kipengele muhimu sana cha sales story, especially kwa wale watu ambao watakuwa wakitumia outbounding method. Na nilisisitiza kwamba you need a balance kati ya outbounding na inbounding, kati ya wewe kumtafuta mteja na mteja kukutafuta wewe. Nilisema mteja kukutafuta wewe ni matokeo ya kazi kubwa ulioifanya kwenye hiyo channel aliyotokea mteja. Kama ni katika mtandao, ina maana kuna kazi kubwa umeifanya kwenye mtandao huo hadi mteja ameweza kutambua wewe ni nani mpaka mteja amekutafuta. Inawezekana ikawa ni hivyo, naona, au inawezekana ikawa kupitia labda ads. Inawezekana kupitia ad mteja kama amekutafuta, ameona tangazo lako, mteja amekuja kwako, ina maana amevutiwa na yale maelezo ulioandika kwa tangazo lako, ambapo ameona kwamba unaweza ukamsaidia, si ndio? Kwa hivyo kutuma tangazo ina sura kama ya outbounding na ina sura kama ya inbounding. Kwa nini outbounding? Kwa sababu ni wewe ndiye ambaye unalipia ili tangazo likaonwe na mtu fulani, si ndio? It's like unamtumia stranger ujumbe, alafu yule mtu kama linamhusu akutafute, si ndio? Kwa hiyo umefanya outbounding, lakini ndani yake pia kuna inbounding, kwamba yule mteja akishaona tangazo akaona linamhusu na kile ulichokieleza pale ni kinamhusu yeye, maana yake atakutafuta ili uweze kumsaidia kutatua tatizo. Sawa eh? Kwa sales story ni section muhimu sana katika mauzo, kwa sababu mara nyingi huwaga tuna interrupt wateja wetu watarajia, tuna interrupt. Mara nyingi wanakuwa hawatutarajii. Hata mtu anapokuwa Facebook au mtandao wote anapo scroll huwaga hatarajii kama atakuona na tangazo lako. It's like a bump. Sasa wewe unaendesha gari alafu ghafla ukutane na nini? Ukutane na kale katuta kale, alafu ukajikuta ha, kumbe ili jambo linanihusu. Kwa hivyo mtu uko zako Facebook una scroll, alafu ghafla unakutana na tangazo likaweza likusimamisha pale ndani ya dakika 2 dakika 3 ukawa unasoma, si ndio? Sasa sales story ni ule ujuzi au utaalamu wa kuweza kushika attention ya mtu ndani ya sekunde 5 mpaka 10 za kwanza, ili aweze kuendelea kusoma kile alichokiandika, namba 1. Namba 2, aweze kuendelea kukusikiliza. Namba 3, naona aweze kushawishika kukufuata ama kukutafuta wewe kama mtaalamu, sawa eh? Yes. Kwa hiyo ni ujuzi utakaokusaidia kuweza kuminterrupt yule mteja mtarajiwa, sawa. Kwa hivyo kuna namna kama niseme mbili basically. Namna ya kwanza, it's either umepiga simu au umetuma tangazo au umetuma ujumbe. Sasa namna mbili ama tatu, sawa. Sales story. Sasa najua wengi kutokana na mazingira hatutakuwa tunapiga simu. Hatutakuwa tunapiga simu kuwapigia watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya nature ya bidhaa tunazoziuza. Of course kuna masoko ambayo kupiga simu ndio njia ya kufanya prospecting. Yani you have to hit the phone. Hauna budi ili upige, lazima upige simu, uminterrupt mteja mtarajiwa, uweze kuongea hayo maneno ndani ya sekunde 2 3, uweze kumshawishi endelee kusikiliza zaidi, si ndio? Au kwa jina lingine tunafanya tunaita cold, unaona, kufanya colding, it's either cold call au kuna kunaita cold email au cold message. Mimi nitakuja na jina langu lita cold WhatsApping, cold WhatsApp. Ina maana mtu hakujui, hana message, hana namba yako, lakini unamtumia ujumbe WhatsApp, alafu ule ujumbe kama unamruhusu aweze kukutafuta, sawa. Of course sasa kuna mbinu hizo za kutumia ili kuwa na probability kubwa yule mtu awe ni muhusika wa kile kitu ambacho namtumia, sawa. Yeah. Kwa hivyo ili mtu yote aweze kukupa attention yake, Ili mtu yoyote aweze kupa attention yake, lazima apate kitu kinachomhusu katika ujumbe wako, either katika text, either katika hilo tangazo, either katika call. Yaani zile sekunde 2, 3, 4 mpaka 10 mpaka 15 za kwanza baada ya yeye kuona ujumbe wako, kupokea simu yako, matters a lot. Matters a lot. Sawa, zile muda. Kwa sababu ule muda ukiweza kusoma, akiweza kusoma au akiweza kusikia, alafu akawa na kind of answer ya kusema so what, wanasema huyo ushampoteza. Yaani yale maneno ya kwanza utakayoyaandika au maneno ya kwanza utakayomwambia prospect, alafu prospect katika kujibu akawa anaweza kujibu so what. Kwa hiyo so what maana yake ni kwa hiyo, yaani umemwambia vitu alafu akasema kwa hiyo, maana yake nini? Hilo jambo halimuhusu, hilo jambo halimuhusu, hilo jambo hana interest nalo, au kama analo ina maana umekosea kulifikisha, hujalifikisha katika namna sahihi. Kwa hivyo hatakuwa na muda wa kuwekeza kwako. Kwa hata kama ni tangazo, ina maana amesoma sentence ya kwanza, baada ya kusoma sentence ya kwanza pap akaona kwa hiyo kwa anaendelea na mambo yake mengine. Umempigia simu mtu haumjui, ukaanza kuongea vitu ambavyo havimuhusu. Kwa hivyo mtu mwingine atakata simu, mwingine anaweza akavumilia akakataa kusikiza, kwani anataka kusema nini huyo, hakuelewi. Lakini umempigia mtu ukahit moja kwa moja kwenye yale mambo yanayomhusu, maana yake automatically huyu ni mtu ambaye utashika attention yake. Umemtumia mtu tangazo ukahit kitu ambacho kinamhusu, tayari umeshashika attention yake, si ndio? Umetuma tangazo Facebook au wapi, umehit sehemu ambayo inamhusu, tayari ushashika nini? Ushashika attention yake. Na ndio maana tuna kitu katika mambo ya marketing kinaitwa copywriting. Copywriting, ujuzi wa kuandika au ujuzi wa kuandaa ujumbe ambao utashika attention ya mtu na kumfanya achukue maamuzi yale ambayo sisi tunayataka. Kwa sisi tukimpigia mtu simu, tukituma tangazo, tunataka kwanza huyu mtu limshike alisome mpaka mwisho. Lakini mwisho wa siku tunataka huyu mtu anunue. That is a copywriting skill, sawa. Sasa ukipiga simu, ukituma tangazo, ukimtumia mtu ujumbe, jambo lako la kwanza ni kutaka huyu mtu asome ule ujumbe mpaka mwisho au ile tangazo mpaka mwisho, sawa. Kwa hivyo ili uweze kushika attention yake, wanasema lead with a client issue. Client issue ni nini? Client issue ni vile vitu ambavyo vinamnyima mtu usingizi. Client issue ni vitu ambavyo vinamnyima mtu usingizi. Client issue ni vitu ambavyo mtu hana raha navyo, sawa eh? Yaani vinamsumbua. Kama ni maradhi, basi ni yale maradhi ambayo mtu yanamsumbua, mambo ambayo, matatizo ambayo yanamsibu, umeelewa? Zile changamoto, yale matatizo, yale ndio mambo ambayo yeye yanamhusu na ndio yanamnyima usingizi, yanamnyima raha. Those are client issue. Kwa hivyo ukituma ujumbe alafu katika ujumbe ule juu kabisa pakawa na kitu ambacho kinamgusa moja kwa moja yule mteja wako mtarajiwa, yule prospect, ina maana tayari utaweza kushika attention yake. Ukishashika attention yake, itabidi sasa uiguide ile attention, usiipoteze. Yaani the way unapangilia yale maandiko kwenda kwenye ofa yako na kwenda kwa nini wewe, yani inabidi iwezekane yule mtu kutoipoteza attention yake. So this is a whole school. Hii swala la kuandika copy ambayo inaweza kumshawishi mtu, yani ni kitu ambacho kinajitegemea na kipana na cha ndani sana. Of course ipo kozi sijaiandaa, lakini tunaweza tukaandaa kama itahitajika course full ambayo inaelekeza mambo ya kuandika copy, compelling copy ambayo inamshawishi mteja aweze kununua, au ukimpigia mteja mtarajiwa simu, maneno gani ya kumwambia aweze kuchukua maamuzi ya kile kitu ambacho anataka yeye achukue maamuzi yake, sawa. Lakini muhimu inabidi ujue katika sales story yako unapofanya outbounding, it's either call au umeandika tangazo Facebook au umemtumia mtu message WhatsApp, lazima ile sentence ya kwanza, ile kile kichwa headline iwe na inamhusu yule mtu. Unaelewa? Iwe inafanya nini? Iwe inamhusu. Iwe inaenda, iwe imegusia ile changamoto anayopitia. Umeelewa vizuri? Hii itamfanya awe interested kuendelea kusoma zaidi, kuendelea kufuatilia zaidi kile ambacho unamwambia au kile kitu ambacho umekiandika. Sawa?
Hiyo ni jambo la kwanza. Alafu section nyingine ni section ya offer. Section ya offer, utaeleza sasa offer yako katika ile changamoto ambayo unapitia. Of course hivi vitu pamoja na kwamba nimeviandika hivi 1 2 3, haina maana kwamba client issue, yani useme labda sentence moja labda au sentence mbili ndio itakuwa umemaliza kushika attention yake. Nimesema yani hii issue ya kuweza kushuka na client issue kuipangilia kuweza kupata attention yake ni swala la copywriting skill. Offer, kutengeneza offer ni issue. Tutakuja kudiscuss baadaye kuhusiana na offer, lakini offer yako pia ipoje? Sawa? Why you, kwa nini wewe? Sawa. Sasa wewe umemtafuta mtu, huyu mtu unataka kuja kumuuzia, huyu mtu unataka labda umuingize kwenye group lako, si ndio? Lazima umpe sababu kwa nini aje kwenye group lako, kwa nini aje kwenye group lako wewe, kwa sababu magroup yako mengi watu wanaongea vitu hivyo, kwa nini wewe? Kwa hivyo lazima uwe na namna ya kushika attention ya mteja, kuweza kumshawishi na kuweza kuonesha kwamba you are the best na wewe ndiye mtu ambaye inabidi afanye akuchague. Tumeelewana vizuri? Yes. Kwa hivyo kuandaa sales story, hii skill ni muhimu sana, muhimu sana kwa sababu itakuwezesha kuweza kushika attention ya mteja wako mtarajiwa, itakuwezesha kumfanya mteja wako mtarajiwa achukue hatua zile ambazo unataka achukue ili kwenda kuelekea kule ambako unataka aende, ambako ni kununua bidhaa yako au kununua solution ambayo wewe unaiuza. Sawa? Yes. Kwa hivyo that's all about sales story. Nadhani kama kutakuwa na maswali pia tutaulizana. Asanteni kwa kunisikiliza.